Wazee wangu watukufu, waalikwa, nimeamrishwa na wazee wangu nizungumze muda mfupi kutokana na mnasaba ambao umetukusanya. Nachoweza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia wenzangu katika muda huu mfupi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na tunamtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tunamshukuru mwenyeji wetu Sheikh ASAA Simba kwa kuandaa iftari hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo ametufuturisha sisi sote katika siku ya leo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandikie malipo ya iftari na sadaka aliyoitoa. Kama ambavyo yeye ametulisha vyakula vya duniani, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amlishe vya duniani pamoja na vya peponi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Ramadhani inakuisha. Ramadhani inakuisha. Baada ya siku chache mno Ramadhani itakuwa haipo. Nachopenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi ni kwamba mazingira yetu yanaonesha huku mwisho wa Ramadhani sisi tayari tumeshachoka, na hata ukitazama idadi ya watu misikitini inapungua kwa kasi, ni kuonesha kwamba tumechoka. Lakini niwakumbushe ya kwamba ile tunu na ile thamani na zile fursa hasa za Ramadhani, basi huku mwisho ndiko ambako zinapatikana kwa wingi mno. Hivyo hata ukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi utamkuta maisha yake yote kwenye hili kumi la mwisho ndiko alikokuwa akikaza kibwebwe. Watu wa leo wa mpira wanasema haiishi mpaka ishe, na Ramadhani ni hivyo hivyo. Kheri na baraka za Ramadhani haziishi mpaka Ramadhani ishe. Siku tatu, nne, mbili zilizosalia, tunachotakiwa ni kuzitumia kwa umakini zaidi, kwa sababu hujui, pengine huku mwisho ndiko kunako zamu yako ya wewe kusamehewa madhambi yako. Wewe ndiyo umechoka, wewe ndiyo unapunguza spidi ya ibada. Hapana, hayo ni matumizi mabaya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huku mbele ambako tunakwenda ndiko ambako na sisi tunatakiwa tuongeze juhudi zetu za kufanya ibada, juhudi zetu za kufanya amali njema njema mbalimbali, juhudi zetu za kuwasaidia wale wasiojiweza. Huku mwisho ndiko hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Basi tushindane katika kutafuta kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani huku mwishoni kwa Ramadhani. Baada ya kusema haya, ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandike na sisi tuwe miongoni mwa wale walioacha huru na moto. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamerufaishwa daraja zao. Atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao Ramadhani imeingia ikitukuta tuna madhambi tele na iondoke ikiwa imetuacha tukiwa hatuna dhambi hata moja.
Mwenyezi Mungu tunakuomba, na uhakika ni kwamba wewe unayaweza hayo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uturidhie, utusamehe madhambi yetu pamoja na wazazi na mashekhe na walezi wetu. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa nchi na vilivyomo, kisha sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi kwa niaba ya waalikwa tunakushukuru sana ndugu ASAA Simba, lakini naamini sio wewe peke yako, ni wewe na familia yako na watu wako wa karibu waliokushauri jambo hili. Tunatambua unayo kazi kubwa ya kufanya, unao watu wengi wa kuwaalika, lakini umeona umuhimu kutualika sisi tuliohudhuria hapa. Tunakushukuru sana, sio kazi ndogo sana. Jambo la pili, nimepata kumsikia mwanafalsafa mmoja anasema katika maisha ya dunia yalivyo, ukimaliza nukta mbili za ziaria mambo yaliyopita hayawezi kurudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo muda ambao tumekaa hapa tukasubiri kwa ajili ya iftari ya ASAA Simba, maana yake kwenye maisha yetu hautorudi tena mpaka tunakwenda kaburini. Ni thamani iliyoje kwa ndugu ASAA Simba kumpa muda wetu wa kifurushi cha kuishi duniani. Sisi tumethamini mchango wako, tumethamini umuhimu wa kualikwa, lakini pia tunatambua ASAA Simba ni katika watu wachache kwenye kata hii ya Vingunguti. Unaweza ukaalikwa kwake, ukala, usipigwe picha na kesho usitangazwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe moyo mkubwa sana ndugu ASAA Simba. Wengine wamekuwa wakitualika kesho kutwa, umekula pilau langu, umekula hiki, umekula hiki, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunakushukuru na moyo huu uendelee. Na mimi niwakumbushe wenzangu, mimi ni miongoni mwa vijana ambao tupo hapa miaka mingi sana kwenye kata ya Vingunguti. Mwaka 2005, wale ambao wamfahamu ASAA Simba wakati anagombea udiwani, mimi nilikuwa meneja kampeni wa mtu anayegombea naye, lakini ASAA Simba hakuangalia, amenialika. Musa Kasim nimemuona pale, yeye ndio alikuwa katibu wetu, lakini ndio mpishi wa futari hii. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika mambo ya msingi yanayohusu jamii yetu hatuangalia ASAA Simba ni Simba na mie Mtutuma ni Yanga, tunaiangalia jamii na maisha mengine yanaendelea. Tunawashukuru sana, tupo pamoja, tutaendelea kushirikiana katika mambo yote. Asanteni sana.
Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya familia yangu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Naamini kila mtu aliandaa futari yake nyumbani kwake, lakini kwa sababu ya kuheshimiana na kuthaminiana, mmekubali kuja leo kula futari ya usumbufu, lakini kwa sababu ya wito huu mmeniitika. Nawashukuru sana. Niwaombe kama kuna changamoto yote ilitokea, tuione ni ya kawaida, lakini hatukudhamiria. Dhamira yetu kubwa ni kufanya jambo liwe zuri ili kila mmoja afurahi na arudi na furaha. Maneno yamesemwa juu ya Ramadhani, mimi sitaki kuyarudia kwa sababu yameelezwa na mashehe, lakini mimi niseme tu kwamba ushirikiano huu mnaonionyesha leo mnazidi kunipa nguvu, kama uhai upo, kuendelea kuandaa mambo haya kila Ramadhani inshallah, kwa uwezo wake tutakaoifikia, tutaendelea kudumisha jambo hili. Niseme tu kwamba sisi wote ni wamoja, swala hili hatubaguani kwa ajili ya yote ile, na bahati mbaya hatufanyi jambo hili kwa dhana za kisiasa, tunafanya jambo hili kwa ajili ya kufuturisha. Tunaomba fadhila za Mwenyezi Mungu na hatuombi kitu kingine chochote kwa ajili ya kujionyesha. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu, Kwamba Mwenyezi Mungu atulipe na atujalie tutakapoondoka hapa tuondoke kwa salama kama tulivyokuja, na inshallah tutapeana ushirikiano kwa mambo mengine yote yatakayotokea, na mimi nitakuwa tayari kuwaitika pale mtakaponialika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwa niaba ya jopo la mashekhe ambao wamehudhuria katika mwaliko huu mtukufu wa iftar kwa Sheikh ASAA Simba, mzee wetu, kiongozi wetu, kwanza kabisa tunashukuru kwa mwaliko wake na tunamuombea kila la kheri. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe khaira aljaza kwa hili alolifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu amuongezee katika mizani ya mema yake na amuingize peponi inshallah pamoja nasi. Sasa tu nielekeze maiki kwa mashekhe inshallah ili watuombee dua. Subhanahu wa ta'ala tunamuomba pia atupokelee dua zetu kwa nchi yetu wa Tanzania, lakini pia ampe busara na hikma na uwezo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili amuwezeshe kuiongoza vyema nchi yetu, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atuvushe vyema katika mwaka huu wa uchaguzi inshallah, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya dua za mashekhe zitakazoombwa katika miezi hii yote, na hususan tunapoelekea katika usiku wa Lailatul Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusomeni zile sura tatu zile ambazo hazina kafu mara moja moja na swala ya Bwana Mtume sallam, tufanye dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi yat'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihim kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammad.